Hii pia kuzipongeza nchi wanachama wapya waliojiunga na baraza hili kuanzia mwezi Aprili mwaka huu na kuahidi ushirikiano wa kutosha kutoka kwetu. Maadhimisho haya yamepewa kauli mbiu isemayo miaka 20 ya Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika kama chombo cha kudumu cha maamuzi, miongo miwili ijayo ya amani na usalama ya Afrika tuitakayo. Kauli mbiu hii inatutaka kufanya tathmini ya safari yetu tangu kuanzishwa kwa baraza hili hadi sasa na kutafakari kwa kina tuendako. Baada ya miongo miwili ya uwepo wa baraza, tumejifunza nini na ni mikakati ipi tunapaswa kuiweka ili kuhakikisha tunakuwa na Afrika tunayoitaka yenye amani katika miongo miwili ijayo. Tangu kuanzishwa kwake, Baraza la Amani na Usalama limekuwa na nafasi muhimu katika kukuza amani, usalama na utulivu katika bara letu la Afrika. Mnamo tarehe 26 Disemba mwaka 2003, itifaki ya kuanzishwa baraza hilo ilianza kutekelezwa kufuatia kuridhiwa na nchi ya wanachama 27 wa Umoja wa Afrika. Hadi kufikia mwezi Mei 2004, wakati baraza lilipofanya kikao chake cha kwanza, nchi wanachama 32 zilikuwa zimeridhia itifaki hiyo. Leo hii nafurahi kusema kwamba nchi wanachama 53 zimekwisha ridhia itifaki hiyo kati ya nchi wanachama 55 wa Umoja wa Afrika.
Is no future for our peace and security architecture without a reimagined, redesigned, repositioned, revitalized, resourced, reoriented Peace and Security Council.
كما أننا نعتقد أن تفعيل دور النظام القاري للإنذار المبكر وهيئة الحكماء يعد من الأمور الملحة التي ستمكن من رصد أسباب النزاعات في القارة قبل تحولها إلى نزاعات مسلحة.
20 anos do Conselho de Paz e Segurança celebram-se no mesmo mês em que a República de Moçambique assume a presidência rotativa no Conselho de Segurança das Nações Unidas.
For the past 20 years, Africa, we have made significant stride. Hakika, yes, our countries are secured, assured, though still, for the next 2 decades, we need to assess this axis of peace and a mandate of promoting it, securing it, and stabilizing Africa. As we remain steadfast to silence guns, especially removing them from children's hands, a conflict-free Africa, a